Katika sehemu hii hapa ni wangapi? Haya, asante. Wale tumetoka Miaseni, tuinue mkono. Miaseni, Miaseni. Haya, Wangala Msharini, Mshari Wangala, asante. Hapa Pipeline, asante, tuko wengi. Basi viongozi wetu wa serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa, napenda kukaribisha katika mkutano huu ambao umeandaliwa na county government yetu. Tumekuwa tukizungumza masuala haya mara ya kwanza tukiwa na bwana DCC. Nashukuru pia leo amerudi, alitupatia kazi wakati tulikuwa naye mkutano wa kwanza, na tukaona lazima tutafute ni kwa nini hili jambo limetokea, na tukatafuta stakabadhi zile ziko na mambo mengi, na tukafanya yale ambayo yanatakikana. Mahali shamba hili wale vijiji ambavyo vimekuwa affected ni Maungu Pipeline, mahali tuko hapa sasa. Kuna Maungu sublocation, Marungu location, Nyangala division, Voi sub county, Taita Taveta County. Zile vitu ambazo tuko nazo katika sehemu hii ambayo ni trading centers, tuko na Misharini Trading Center, tuko na Wangala Trading Center, tuko na Miaseni Trading Center. Primary schools, tuko na Misharini Primary School, Wangala Primary School na Miaseni Primary School. Secondary schools, tuko na Miaseni Secondary Schools, maeneo ambayo yamekuwa affected. Mambo ya health center, tuko na Miaseni Dispensary. Idadi ya watu wanaotarajiwa katika sehemu hiyo ni over 4,000 people. Economic activities ambazo tunafanya, tunafanya mambo ya uchungaji, mambo ya farming na vile vile kuuza chai kwa watu malori wanayopita hapa njiani. Kwa mambo ya conservation, tuko na wildlife conservation ambayo ni 2.5 kilometers urefu na iko na karibu 400 acres ambayo tumereserve kwa sababu ya corridor ya wanyama wa pori. Na activities zingine ni wildlife conservation na pia ecotourism activities zinafanyika katika sehemu hii. Land status. This land from Maungu to Mackinnon Road was declared by the colonial government to be a ranching area for Wataita on 15th August 1961. Kuna barua pale tumeweka hapo. Naelewa mambo ya ardhi Taita mingi ilifanywa na colonial government na tunafuatilia. Kuna Sagala Ranch, kuna Rukinga Ranch, kuna hii ingine yote. Na hizo ranch zote zilikuwa ni maeneo ya wakoloni, mashamba zao. Na walipochukua hizo mashamba wakatenga hii sehemu kuanzia Maungu mpaka Mackinnon Road, hii corridor ni ya Wataita kuchungia. Na hao Wataita wanaochunga, si bado tuko pale mpaka sasa hivi. Hapa sasa tuko pale sisi Wataita. Tukisema Wataita, wewe ni Mkamba, ni Mjaluo, ni Mkikuyu, ni Mzungu, zote ni Wataita. Zote ni Wataita, si ndio? Kwa hivyo ni shamba ambayo tulitengewa na mkoloni kama vile Sagala Ranch na mahali pengine, ni shamba letu. Tuko mpaka hapo, eh? Na hiyo shamba wazee wa sehemu hii sasa 1993 walianza kuomba sehemu wafanyie mambo ya poultry, wafanyie mambo ya farming, mambo ya agroforest, mambo ya aloe, kipapa, kupanda kipapa, poultry na mambo mengine. Waliomba 1000 acres ambayo ni kuanzia hapa pipeline mpaka pale Pachuma LMD. Na kuna barua walikuwa wanaandika wanarudishiwa na serikali kwa DO, kwa DCC, wanarudishiwa hizo barua mpaka mwisho ikawa sasa wamenyamaza, sijui nini kiliingia. Na ilipofika 2006 2007 wakaandika barua kwa county, kwa clerk the county council ya kwamba wakiomba ili eneo kuanzia hapo mpaka Mackinnon Road wapatiwe. Na county council yetu Taita Taveta tulikuja, by that time ilikuwa chairman, tukafanya mkutano pale Wangala na watu walikuwa wengi sana Wapanga, na tukazungumzia swala hilo na ikakubalika kwamba hiyo eneo sasa ni letu sisi tuchunge, ni letu sisi tufanyie miradi zingine tofauti tofauti. Na tukachagua komiti tukishirikiana na Lands Office, tukishirikiana na Serikali pamoja na kaunti. Na ilipofanyika hivyo, komiti iliyochaguliwa wengi wametangulia mbele za haki, lakini bado wachache wapo. Kazi iliyofanyika na maafisa wa lands walitenga public zote kuanzia hapa mpaka Miaseni, na wakaanza tena kupatiana individual plot number Miaseni. Ndio hapo sasa serikali ikawa ya shida, ikatokea vurugu Kenya. Bado 2007 2008 vurugu zilipotokea ilisimama mwaka 2008 kazi ikaanza tena, lakini watu wa Maungu wakasema kwanza Maungu Buguta Settlement Scheme imalizike, sio hii hapa, na ikawa ile inaendelea U2008 ikaendelea ikamalizika vizuri, tuko na chairman wake atajieleza. Na wakati wanafanya ile sasa, ni ile tunaendelea kugundua ni kwamba walikuwa wanafanya ile na hapa akija hawahusishi kamati ambayo ilikuwa imechaguliwa. Walikuwa wanafanya mambo yao siri siri bila kuhusisha kamati, bila kuhusisha watu wengine. Maana hakuna hata mmoja ambaye yuko hapa hakuna title deed, na kama hakuna title deed amepatiwa, hata hajui shamba lake liko wapi. Tuko pamoja mpaka hapo? Na hilo tatizo, mnaona hili shamba watu wengi hapa 60% ni warithi wa hili shamba. Sisi wazee wengi wako hapa ni youth. Na zaidi, Mheshimiwa Waziri, hili shamba leo tulikosa, sijui tuende wapi, lakini na imani ya kwamba na with all those documents shamba hili ni letu. Na ulalamishi wetu ni kwamba sisi wakazi wa eneo hili kuanzia Maungu Pipeline mpaka Miaseni ni ya kwamba shamba hilo kulingana na stakabadhi hizi nitakupatia hii document, ni ya kwamba tunaomba iweze kuhalalishwa kwa wale ambao tuko hapa chini ya hili shamba. Because we have all the documents. Na bahati nzuri au mbaya ya wale walitaka kutuchallenge ni kama mtu aliiba aanguke kitambulisho pale chini. Waliingia hapa wakafanya maovu yao na wakaandika sehemu hii ni Maungu Buguta sehemu. Kuna Buguta pandi? Kuna Buguta pandi? Si ameangusha kitambulisho huyo? Buguta by BC ni huku kwa not here. Sasa hao ni watu ambao wameangusha kitambulisho. So this land ni ya wale ambao wako hapa na si wale ambao wanasemekana wako na title deed. Na sheria ni nzuri. Sheria inatambua yule mwenye title deed na pia inatambua yule mwenye ako pale. Maamuzi ni sheria. Si ni kweli eh? Maamuzi ni sheria. Na sheria si lazima kuwe na stakabadhi. Sasa wao walipataje hili shamba? Na hata ukiinterview hao ambao ni over 29, utakuta labda mmoja anasema hapana, ni pale hajawahi kanyaga. Mimi kwa ushahidi wangu wamewahi kusimamisha sehemu za Wembley, that was 2019, wakitaka kuchukua sehemu yangu wakisema kwamba hapa ni kwao. Kwamba okay, uko na title deed baadaye ulitoa wapi? Mimi hapa nimesema hapa niko hapa ni kwetu. Sasa wewe utanipeleka wapi? Na crime wakabidi nitoe sababu si ni kwetu. Yeye kuna title lakini hapa mimi si ni kwetu. And I have all the right. Na sijaonea mwingine na wala hakuna siku tutaonea mtu yoyote ambaye ako hapa. Kama shamba lake ni lake ni lake, au nani shamba lake. Kwa hivyo bwana madam waziri, ni kwamba ombi letu tuhalalishiwe haya mashamba tuweze kupata stakabadhi ili tuweze kuendelea na maisha vile yalivyo.
Kila mtu atapata kitu, atapata kitu. Maungu Buguta mwisho wake ni pipe ile power line hapo juu kwa kina Rose, ndio Maungu Buguta imeishi. Sasa hii hapa ilipiga kona, mimi sijui. Hata juzi wakati wa Senate nilisema hivyo, hata ule mkutano wa DC kule nilisema hivyo hivyo. Hii ilipiga kona Maungu Buguta sijui, lakini tutashikana mkono na watu wa county government, ofisi ya serikali, serikali kuu. Hii ni kazi rahisi sana madam. Kuna county surveyor, kuna county registrar, kuna county land adjudication, kuna mwingine anaitwa na hao. Ukiwapata watu watasema nani alipima shamba. Si surveyor yuko?
Kama alienda transfer atafuatwa mali huko. Wale wote walikuwa wakati huo, maana hii mashamba mimi nilipima 208 tukamaliza 2012. So wale wote walikuwa wakati huo, na manager ambaye tulifanya naye kazi kwa hii Maungu Buguta anaitwa Dan Kalamba. Hata naye mkimtafuta mtampa. Kama alikula na mimi nilikula, sote tu wapi? Professional. Hakuna kubembelezana. Mashamba hapa si kwetu. Na hatutaondoka, tuenda wapi? Mimi mwenyewe unaona umri niko hapa, nimeretire sasa hivi, niko na miaka 25 tangu retire. Na niko na miaka 70 ya kuzaliwa. Nitaenda wapi? Nihame tena niende Tanzania? Haiwezekani. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wangu kwa ufupi, jamani, mbarikiwe.
Mahali hapa. Kwanza kabisa kuhusiana na jambo la ardhi hii, mara ya kwanza kuisikia kabisa tulikuwa na chief tukizindua barabara ile ya Rukanga Maungu, na tukiwa na chief akapigiwa simu akawa ametatizika, na baada ya mkutano tukamuuliza chief, je, tuambatane? Maana wakati huo tinga alikuwa imeingia. Chief akasema tulieni kwanza, wacha niende nijue ukweli uko wapi. Mara ya pili tulipata habari ya shamba hili na wakati kamati ya seneti ilikuja hapa, lakini siku hiyo pia hatukuweza kuja, maana ndio siku ile Waziri Murkomen alikuwa hapa Taita, so tukagawanya majukumu, wale viongozi wengine wakakuja pande hii, sisi tukaenda kumpokea waziri kwa ajili ya ile shughuli ya jumuiya ya usalama, jukwaa la usalama. Tatu, nataka kuwapongeza. Nataka kupongeza mjumbe wenu Steven kwa kuleta kamati ya ardhi ya bunge hapa. Na niseme wananchi wa Marungu, bunge la kaunti ya Taita limetoka Wundanyi limeketi hapa. Kwa hivyo hii inatoshana na session ya bunge. Tuko pamoja mpaka hapo? Na mheshimiwa amenituma niwaambie hakuna mwananchi wa kaunti, hakuna mwananchi wa serikali kuu. Vile county government ya Taita ambayo imewakilishwa kwa viwango vya juu zaidi na waziri wetu hapa Christine, na bunge la Taita liko hapa. Mwananchi anataka suluhu. Mwananchi hataki kujua ni nani anatekeleza ama nani atekeleza. Kwa hivyo mimi nimekuja kuhakikishia bunge la Taita na nikupongeze mwenyekiti, maana mwenyekiti huyu, wacha niseme hivi for the record, kuwa kama bunge hili ndio bunge ambayo limeconfront mambo ya ardhi katika eneo bunge la Voi tangu aingie. Ninazungumza hivyo kwa sababu najua kamati hii imetembea Kaloleni, najua kamati hii imetembea sehemu za Sagala. Kwa hivyo kamati hii iko na nia, iko na mawazo na iko na uwezo wa kutatua jambo ambalo tuko nalo hapa. La mwisho, ili nipeane nafasi, maana mwaliko huu niliopata kupitia Mzee Mboga. Mpigeni Mzee Mboga makofi, maana yeye kila wakati kama ofisi anatu update na nini inaendelea. Juzi nikapata mwaliko kupitia kwa MCA wetu, na katika mwaliko ule MCA alisema leo tunakuja kupata taarifa kuhusiana na shamba hili. Si ni kweli huo? Na mimi nataka nikae kama stakeholder, kama ofisi ya mtumishi wenu, ili pia mimi nikae nipate taarifa ya shamba hili ili ati itulie. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hivyo kwa hayo mengi machache, nataka nipatie viongozi wetu nafasi, nipee bunge letu nafasi, nipee waziri wetu nafasi, na niombe hivi. Waziri, pongezi kwa kutuletea director wetu wa planning. Director, tunakukaribisha, tutafanya kazi na wewe Voi, lakini tu kibarua uko nacho. Kibarua hapo, kazi inakusubiri, ifanye sana. Waliokutangulia kuna wengine walizembea mahali.
Ndio maana tukajipata kwa hali kama hizi. Tuko pamoja mpaka hapo. Lakini wakati wa Mungu ndio wakati mzuri. Kwa hivyo wananchi, tuweke amani, tukae kitu kimoja, viongozi wote, sisi wote tukiwa na gavana, tukiwa na bunge, tukiwa na bunge la kaunti, na sisi sote pamoja tuko pamoja kwa hili swala kuhakikisha mwananchi wa Marungu anapata haki yake. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.
Sababu maandiko yanasema omba utapewa, bisha utafunguliwa, tafuta utapata. Ninyi mliomba ardhi yenu, ninaamini mtaipata. Mumebisha, waheshimiwa wamekuja, si ndio? Sasa mimi nasema hivi, waziri uko hapa wa Lands, chair uko hapa, na mimi ninajua sheria ya kwanza ya kuondoa bwenyenye mwenye hati miliki ni kukimbia kotini kusimamisha hii kesi. Si namna hiyo? Sio mimi ninaomba mjumbe na waziri uko hapa, katika ule mgao unapewa, kama una uchungu na hawa kina mama wenzako na wazee, tuweke kesi kotini ili tuzuie mabwenyenye wasifukuze hawa watu. Tumeelewa? Lakini nataka pia nimshukuru sana tena sana MCA wenu. Kama si yeye, hii kamati asingefika hapa kwenu kabisa. Alileta taarifa pale, na kumbe Mungu anafanya kila kitu na sababu zake. Mimi nilikuwa namuona ni mdogo mdogo, hatoweza, lakini nikarudi katika maandiko, kumbe Yesu alipewa unabii akiwa na miaka 12. Kumbe Mungu alikuwa anajua kijana mdogo anaweza kuwa nabii. Aliacha kina Herode na Pilato wakiwa wafalme na mamlaka na mali, akachukua kijana amezaliwa kwa zizi la ng'ombe tu, akamwambia chukua miujiza na uende. Zai, mimi nataka nikushukuru, lakini nataka niwahakikishie, Waswahili wanasema ndo mkoko umealika, hatutolala mpaka tuhakikishe mmepata haki yenu ambayo mmekuwa mkiililia kwa muda mrefu. Na msitishwe tishwe. Serikali si, rais si anasema yeye ni wa mahasla. Sasa hasla namba 2 ni mimi ambayo nimetoka kwa bodaboda na kaa meza moja na hawa. Tusitishwe. DCC yuko hapa, OSPT yuko hapa, Chair wa Lands yuko hapa, waziri yuko hapa, kijana wenu yuko hapa. Mtu ajaribu kujenga hapo, tutapatana namna hiyo. Asanteni, Mungu ambariki.
Kotini. Mimi niko na kesi nyingi sana pale Kasigau. Na mimi ninachanga na wale wananchi ambao walala hoi. Lazima wachange pesa, mimi nikiwa mmoja wao nichange pesa, niende tufanye kesi na wabwenyenye mahakamani. Hiyo si haki hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama jambo lina makosa lirekebishwe, likiwa na makosa mashinani ama namna gani? Sasa hii tukienda mahakamani hao wananchi watalipa pesa mingi sana. Na wengine wao wanatafuta pesa ya kula na kulipia watoto wao karo. Lakini inasemekana wachange pesa waende wakapambane na kesi mahakamani. Na mimi viongozi wote wako hapa ikiongozwa na security ya Taita na Taveta na Voi Sub County, where possible let's solve these matters avoiding going to court, kwa sababu it will be costly to these people ambao wako hapa. Hawa wananchi wengi hawana uwezo kwenda mahakamani. Naamini kwamba kuna haki inaweza patikana ndio mahakamani, lakini tuangalie wale wanaenda mahakamani ni akina nani? Wananchi versus mabwenyenye, chances ni kwamba hao wananchi hawatakuwa na uwezo wa kuajiri mawakili. Hao wananchi watakuwa na kazi ngumu sana ya kufanya. Kwa hivyo niombe, najua tuna Lands Board ambayo inatakana tusaidie kufanya kazi kama hizi. Kama kuna changamoto na title deed na mnajua kuna makosa, ndio mnasema kuna mahakama ya cancel, lakini najua kuna paka Lands Board ina nguvu na uwezo. Kama kuna makosa ilifanyika irekebishwe, title deed zikuwe cancelled to avoid the cost of going to court. Kwa sababu we are subjecting the citizen to unnecessary expenses and cost. Tukiweza kufanya hivyo, basi tunaweza kucurtail hii tabia ya watu wachache kunyang'anya watu mashamba. Ama namna gani? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo nawasihi wahusika wote, sisi tumechaguliwa kutetea wananchi ambao wengi wao hawana uwezo.
Tukianza kufanya vikao vya huko mbele mbele, tukianza kufanya vikao vya maofisini, tukianza kufanya vikao vya mahotelini ili kupanga njama ya kuhusu mashamba ya watu wa Taita na Taveta, tutakuwa tunawaonea. Au namna gani? Tayari nchi ya wananchi wa Taita na Taveta 62% iko chini ya National Park. Hiyo nchi kidogo imewachwa, wacha wananchi watumie ardhi hiyo iwasaidie. Lakini unakuta ile asilimia iliyobaki tena mabwenyenye wameingia hapo ndani. Na wengine wote wamechukua mashamba makubwa makubwa. Hapa nasikia kuna watu wako na 46 acres. Hapa nasikia kuna wananchi wako na 16 acres. Hao ni wabwenyenye hao. Lakini kuuliza wananchi wa kawaida hawa, mtu ana eka zake moja mbili, tena hata cheki yenyewe kuipata ni shida. Tafadhali sana, masuala ya ardhi tuyashughulikie kama viongozi. Tuache kuweka siasa. Wakati mwingine sisi tukiingilia wanasiasa tunasemekana sisi ni wachochezi ama sisi tunapewa jina ya wambea, lakini ukweli ni kwamba pale penye haki tunaongea na tujaribu kusuluhisha ikiwezekana. Hawa wananchi wetu tuwasaidie tusuluhishe changamoto inayopitia wananchi wa pipeline. Hii story tumeisikia, hata sisi ikatushangaza kama viongozi, na wakati mwingine inasemekana tukiingia sana sisi kama wanasiasa ni kama tunaweka siasa hapo, tunataka kuchochea wananchi, lakini ukweli lazima ufanye nini? Useme. Ama namna gani? Hapo kuna makosa yalifanyika waziwazi. Hata kama ulikuwa na uwezo, si lazima tuende mahakamani. Ama namna gani? Kwa sababu ukora ulikuwa wazi kabisa. You know where Maungu Kasigau Settlement Scheme ama Maungu Buta Settlement Scheme ilikuwa iko wapi? Si unaijua? Hii nyingine watu kufanya process yote. Inakuwaje leo kuna watu wako na vyeti? Ukienda kule kwingine ni hivyo hivyo. Niko na kesi kule kwingine kule Buguta, niko na kesi Sasenyi, niko na kesi na kule kwingine kote. Ukifuatilia maneno yote ilifanyika wakati wa Maungu Buguta Settlement Scheme. Hiyo mambo ya mashamba na hizo maofisi za mashamba hapa Taita Taveta County, waziri, ziko na ukora. Na hao wakora wao wanajitenga, wanasema sisi tunafanyia national government, hatuko county government. Hao wakora wako hapo, wana DCC. Hapa ndio ukora umejaa hapo, na ndio dhuluma za mashamba zinafanyika za wananchi wa Taita Taveta. Kwanza tumalize ile ukora kwa wale wajanja pale. Kama jambo liko sawa, lifanye sawa kwa wananchi wa Taita na Taveta. Niseme hayo kwa ajili ya wananchi hao. Natamani kwamba tupate suluhisho ya kutosha ambayo itaridhisha wananchi hawa na haki yao kwa nini wapewe. Lakini nikisikia mambo ya mahakamani, namhurumia Mheshimiwa Nzai huyu. Atachanga na nyinyi wengine hamtachanga. Lakini huyu kwa sababu achanga, kwa sababu ni MCA wa Marungu Ward. Hata huyu atanipia na mimi nichange, maana yake niko na wananchi wangu. Gavana atachanga, maana yake ni kiongozi. Waziri atachanga, maana yake ni kiongozi. Twende mahakamani kupambana na mabwenyenye. Hiyo ni haki kweli? Hapana. Kama nianza kumaliza hapa DOC na timu yenu, tutoe recommendation zinazohusika hapa. The Lands Board Committee iko hapa inajua, we should correct this mess as early as possible. Mimi siko tayari kuchanga. Au namna gani? Mimi siko tayari kuchanga kwa grupu yote, na Mheshimiwa Nzai ako na majukumu ya kufanyia wananchi wake, awache kuchangisha pesa ya kuenda mahakamani kupambana na mashamba ya wananchi. Sawa sawa? Nikimalizia, nimshukuru sana ndugu yangu huyu Mheshimiwa Nzai. Ni jirani yangu na ni mheshimiwa mwenzangu. Sawa sawa? Hamkukosea kumpatia nafasi ya uwakilisho. Haya makosa anajaribu kurekebisha kwa sasa, si makosa yake yeye, aliyapata wengine waliotangulia kule mbele. Si namna hiyo? Hata mimi kule nayakuta ninaambia mtu kama ulikuwa kwa uongozi na hukusuluhisha tatizo, usianze kunilaumu mimi, kwa sababu makosa mengine kama haya nimeyapata katika uongozi. Haya makosa yametangulia Mheshimiwa Nzai ni makosa mazito, ni changamoto kubwa ya kusuluhisha. Na nyinyi wananchi wa Marungu Ward mmuunge mkono, msapoti kiongozi wenu aweze kutusaidiana na sisi tuweze kusuluhisha changamoto hiyo. Sawa sawa? Na mimi kupitia ile statement nileta bungeni ndio imesababisha sisi tumekuja hapa leo ili kuja kuwasikiza nyinyi na tuanze kutafuta suluhisho ya kudumu. Ama namna gani? Kwa hivyo tafadhalini sana, huyu ni kiongozi shupavu kule bungeni. Ndio maana tumekuja hapa. Ni kiongozi wenu, mumsupport na afanye kazi ya kuwasaidia watu wa Marungu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Zungumza yote amemaliza. Mimi nilitangulia kuambia naitwa Mheshimiwa Anisa Hope Mwakio, nominated MCA na chama changu, chama cha baba ODM. Nilipofika pale bungeni nikapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa masuala ya ardhi na mipango ya miji. Kwanza niwashukuru wananchi wa Maungu kwa kutuletea stima. Hana mchezo. Ukigusa Maungu utajua kwa umbwa ni nje.
Kuja ni extension ya bunge. Si umesikia tuna wakili, tuko na sergeant, tuko na clerk, tuko na Hansard. Hii ni extension ya bunge, na tukitoka hapa tunatakana kutengeneza report turegeshe kule. Sawa sawa. Mheshimiwa Steve mlipomleta pale hakulalia kazi. Si mara ya kwanza sisi committee ya Lands kukuja huku. Si mnakumbuka tulikuwa Heroes Corner na tukafanya kazi na ikakubalika, bado shule ijengwe, si ndio? Ama si Mheshimiwa Steve nasema makosa? Tulikuwa Heroes Corner, tukasukumana, tukaongea, mwisho tukapatana, tunangojea shule ifanye nini? Ijengwe. Leo ni mara ya pili. Na nataka niwaambie kuna wards hatujaenda bado. Sababu sisi tunangojea kuitwa. Ni MCA wenu alete demands za watu wake kwa bunge ziweke kwa committee ya lands. Ukija ukinyamaza sisi hatutakuja. Lakini kwa sababu yeye alitusumbua, akaja akagonga milango, akatusii, ndio leo tumekuja hapa mara ya pili. Mpigieni makofi. Ilivyokuja swala la pipeline, alikuja akaitisha statement, akataka kujua status ya hiyo ardhi, vile ilipeanwa, ilipeanwa lini, sheria gani ilifuatwa, nani kina nani walichukua na walichukua kiasi gani. Sawa sawa. Mimi nilipopewa hii kamati ya lands, nilikaa chini nikajiuliza, wewe mtoto wa Mwakio umekuwa katika siasa. Siasa kwanza, masuala ya ardhi hutayaweza peke yako. Then nikajiita mimi mwenyewe mkutano tena, nikajiuliza, wewe Anisa, uko pale kudeliver kwa mwananchi ama utadeliver kwa mabwenyenye? Nikajiuliza tena, ni nani atanisaidia kufikia walengo wakuu? Then nikaketi na kamati tukakubaliana hivi. Kwa masuala ya ardhi, it's not about county assembly. It is about executive, it is about the administration, it is about the local mwananchi. Sawa sawa. Sababu tuliona county assembly ikipata petition inakimbizana nayo, mwisho inafika inakumbuka kwamba yeye kweli inahitaji input ya executive. Tena tunarudi kwa Department of Lands. Tunaanza kutafutana na waziri. Tunaenda tunafika mahali kwamba hii sehemu ni administration, tutafutane na administration. Nikasema na wenzangu, kwa sababu ya kukomboa wakati na kufanya kazi ya kueleweka bila kuwa na lawama ndani, then issue yoyote ikikuja masuala ya ardhi, tutaleta waziri na watu wake ndani na department yake ya lands, tutaleta DCC na watu wake wote, tutaleta ma MCAs, kamati ya lands na waheshimiwa wale ambao wanahusika na mahali hapo, hata kama si member wa lands, ili swala likija linamlenga mjumbe, ako pale atajibu. Swali likija linalenga administration, DCC yuko pale atajibu. Swali likija linalenga waziri, yuko pale atajibu. Ndio mnaona tukakubaliana hivyo, ndio tunaenda. Tunafunga milango ya kupeleka lawama na kupoteza muda na kuzidi kuchanganya mwananchi. Sisi tulikubaliana kwamba lengo letu ni kuhakikisha haki ya mwananchi imepatikana bila shida yoyote na bila kupoteza muda. Mheshimiwa alivyoleta statement kwa bunge, tuliketi na waziri na Department of Lands, tukaganyiana kazi, kila mtu afanye utafiti kivyake. Mimi nikiketi hapa ni kwamba waziri asante na department yake walienda mbio na wakatupatia kila kitu. Tulipata ule mwaka ilifanywa ile jina, hiyo skimu ilibandikwa, wale wananchi waliopata kila mtu na kiwango cha ile ardhi alipewa. Simupigie waziri makofi. Sisi nasi tukaketi na sheria yetu ya tunasema ni standing orders ile ya bunge, tukaichagua vizuri. Tulivyopata yale majibu, Komiti ya Lands ikaenda retreat ikatengeneza ripoti. Sawa sawa. Kwa hivyo niwapatie majibu ama nisiwapatie majibu? Niwape majibu. Sisi kama kamati ya ardhi, as much as titles zilitoka, sisi tulipendekeza titles zote na ile scheme iwe nullified. Kwa sababu gani? Kuna vigezo vya kikatiba havikutekelezwa. Ile jina ilipewa si ya mahali pale. Tumeangalia zile stakabadhi za kuauthorize hiyo kuformalize pale mahali, hakuna. Sawa. Na narudi katika haki ya mwananchi. Sheria ya mashamba inasema mtu akikaa mahali kwa muda fulani panastahili kuwa ni pake. Na wakati mtu anakuja kudai pale ni kwake, kwanza awaketishe nyote, awaombe nyinyi ruhusa. Mkikubaliana kumpatia, sisi hatuna shida, na pia mkikataa ni haki yenu. Pale wananchi wamekaa na wanastahili kuhalalishwa mahali pale, si tena kuanza kufurushwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini nataka nirudi kwa nyinyi wananchi. Sengine waga mnanichokesha akili. Huwa mnanichokesha akili. Mimi nimekuwa diwani, nikawa diwani, nikawa diwani, nikawa meya, nilikuwa first assembly, ya pili nilikosa, sasa niko kwa assembly. Kwa hivyo nyinyi msijaribu kunizengua, na wajua vizuri. Kuna ile tabia ya nyinyi mchana tuko na nyinyi hapa, usiku mko na mabwenyenye. Tunawajua hapa hapa kuna wale ambao wanatuuza. Si ndio ukweli? Tuko hapa na nyinyi, tunang'ang'ana kupata suluhisho. Usiku ukiona kilio chips na kuku ishakufanya hata ufikiri. Nataka niwaambie tutaanza kuwafuata mmoja mmoja. Tutawapata tu. Tutaanza kuwafuata mmoja mmoja. Kuna mauzo yanaendelea hapa ndani. Bwana DCC, safari hii tukitoka hapa hakuna ardhi itauzwa hapa. Na tukijua umeuza tutakufuata mpaka kwako. Na wauliza nyinyi saa hizi mko hapa kwa sababu gani? Ardhi si yenu, mmekaa kwa ardhi ya serikali. Leo wewe unaamka asubuhi unauza ni ya nani? Uko na haki gani ya kuuza hiyo ardhi? Ardhi ni ya serikali. Wewe mwenyewe ni squatter, unataka kupewa, unaamka asubuhi kwa sababu ya ujinga unaenda kuuza. Tutaanza kuwatafuta. Lazima tukubaliane ni kwamba hakuna hata mtu mmoja ako na haki ya kuuza chochote hapa. Tunakubaliana? Tunakubaliana. Ukisikia mtu ameuza, piga ripoti. Bwana DCC, lazima tudili na hawa. Kama wewe umetosheka na kile kipande uko nacho, achia mtoto wako nyingine ama uachie mjukuu. Nataka niwaulize, wakati wewe unauza hiyo 50 by 100 na uko na mtoto na uko na mjukuu, unatarajia hawa wanaenda wapi? Ama wanajenga ghorofa ukienda juu? Najua hali yako hali yangu, huna uwezo wa kujenga ghorofa. Hali yako na yangu hatutachekana. Vile mimi siwezi kujenga ghorofa, hata wewe huwezi. Wewe ni mlala hoi kama mimi. Kile kipande unaona hukihitaji, mjukuu anakihitaji. Na kama mjukuu hakihitaji, serikali inahitaji. Si ninyi peke yenu ambao mko landless, tuna squatters wengi sana ndani ya Taita Taveta. Tukiwaganyia ikibaki na mkisema mmetosheka, tutatoa hata Waronge tuwalete hapa. Si ni Wataita? Tutatoa Wasagala tuwalete hapa, si ni Wataita? Kwa hivyo tusichezeane. Ikifika hapo mimi nakuwaga mbaya. Sitaki kufanyisha kazi ya kanisa. Kanisa ndo wanafanyanga zero work. Wanakupa huduma, humlipi chochote. Mimi malipo yangu ni kuhakikisha amani imebaki na kila mtu amepa. Usinipe chochote. Nataka niwaambie sina haja ya chochote huku kwenu, lakini na haja ya nyinyi mpate. Na nyinyi hiyo tabia yenu ndio inatukosanisha na mabwenyenye. Mnafikiria hawakuji kwetu?
Nafikiri hawatuoni na hawakuji kama nyinyi mdomo mtupu, wanakuja na bahasha kubwa kubwa. Lakini mimi nyanyangu Mwasare wangu yuko kuzimu saizi, aliniambia Mwasare jingi ardhi ya Mdavida kusaibunje pesa. Nafikiri mmenielewa. Ardhi ya Mtaita usiwahi igeuza kuwa pesa, itakukula kizazi chako, hata na cha tatu na cha nne. Sasa kwa sababu napenda watoto wangu na wajukuu, hapo sitaenda. Tunataka nyinyi mpate, mtulie, amani idumu. Hata mtoto na mjukuu akikuuliza, ai mama uliniachia nini? Sehemu yako hii. Tuko pamoja? Tunakubaliana ku mauzo yaishe. Nataka niwaambie hivi, kama hukujaliwa kupata ile ya halali, usitafute ya haramu. Ya haramu itakumaliza. Kile kidogo Mungu alikupatia alikupa na sababu. Si ujue vile utakitumia na utafute mbinu muafaka za kujisaidia kimaisha. Maana hata kuuza, si utauza, si itaisha. Kisha ikishaisha utaenda kuuza mbinguni. Si huko ndo tunaelekea. Sote ni watarajiwa. Mimi nataka niwachie amani tu. Tumewaambia zile stakabadhi sisi kama bunge tumepitisha zikuwe nullified. Kwa saizi tumesema status quo ibaki vile vile. Pale mko mtulie. Mkishatulia tutaketi tena na DCC na waziri na viongozi wenu wote, tuangalie sheria ambayo itatuwezesha kutoa haya makaratasi kabisa kwenye barabara, amani ibaki. Si mnajua title deed process ya kunullify title deed si mchezo. Sisi hatutaiwacha, tutaifanya kwa niaba yenu. Na nataka niseme kuna wale wanapendekeza tuende kotini na kuna wale wanasema tusiende kotini. Mimi nitasema kama itabidi ni kwenda kotini, then iwe ni suluhisho ya mwisho kabisa. Tumejaribu njia zote zimeshindikana, ndio tufikirie kotini. Na kama ni kotini, it is county government of Taita Taveta isiende kwa niaba ya hawa wananchi, si wananchi waende. County ya Taita Taveta ndio iende kutetea wananchi wake Taveta kotini, sio nyinyi, hamtaweza. Wewe uko na nyumba yako, ukipenda kotini na bwenyenye utapoteza asubuhi. Si mnajua koti? Nyumba za koti si mnazijua? Mnazo nyinyi? Mko nazo? Kama mimi, sisi tuko sasa. Kwa hivyo mimi nitasema ndio, huenda ikafika mahali watu waende kotini, lakini isiwe ni Mabondo anatumwa kotini. Ni Taita Taveta County Government isimame kotini kwa kutetea haki ya mwananchi wa pipeline. Tumekubaliana mpaka hapo? Mimi nazungumza nikiwa ni kiongozi, lakini wakati nazungumza masuala ya ardhi nazungumza nikivaa roho ya mama. Kwa sababu ukianza kutoa hii familia, mtu wa kwanza ataathirika ni nani? Ni mama. Aanze kufikiria nitaanzia wapi, nimalize hapa, hawa watoto, kuku zangu, kila kitu. Huyu mama hatapona, atakufa na pressure. Sina nikianza kupima pressure, wako wengi hapa. Hey, chumvi za panda, sukari za shuka, pressure imepanda kwa sababu ya haya maswala. Sisi tumekuja kwa Peta Panadol leo na tuwapatie hakikisho la kudumu. Tuko na nyinyi, tulieni, mtuachie hii jimbo. Koffi Olomide ndio ako stage. Hii tutaifanya. Tutaifanya. Na hata nataka niwapatie onyo, hata mmoja wenu asije kunipatia hata 50 by 100, sitaki. Sitaki. Kama sikupata nikiwa kansela, sitapata leo nikiwa mheshimiwa. Tuko pamoja? Mimi nataka wewe upate. Shukurani yako kwangu imenitengenezea mbingu yangu ya kesho. Tuko pamoja? Nisichukue muda mwingi, nataka niregeshe mic kwa our host, lakini nawauliza watu wa Mungu, mwampenda Steve? Mwampenda Steve?
Na yeye mtamrudisha tena. Hii ni chapati tumeichoma upande mmoja. Chapati kuiva mpaka uigeuze mara ya pili.
Amen.
Geuzeni hii chapati upande wa pili ndio mjue utamu wa chapati.
Wapi shangwe na vigelegele?
Ai, makofi kwa Chair. Piga makofi machache jamani. Chair ameongea mambo mazuri. Sasa tutie moyo. Ameamsha moyo wetu. Maana mioyo mingine ilikuwa unajua hata mtu akiwa mgonjwa, hata kama kuna cancer stage 4, bado tunamwambia bwana tuzidi kuomba Mungu, Mungu atakuponya. Yaani unainua moyo wake. Kwa hivyo Chair, tunakushukuru sana kwa kazi nzuri unayofanya. Kazi nyingine mpaka upate kibali kwa Mungu. Na huyu Chair amepata kibali kwa Mungu mambo ya mashamba. Tunashukuru tena pia waziri wetu. Waziri, mnamwonaje lakini? Ako vipi?
Kachonjo.
Hey. Unifuate nyuma uniulize ako na mwenzake ama ako peke yake. Sije ukachoma, maana nimeona watu wakimeza mate kweli. Usimeze sana hayo mate. Hakika hata pia hata kama miaka imeenda mnamwonaje? Mnamwonaje? Haya bwana. Ningechukua fursa hii sasa nikaribishe waziri pia naye aweze kunena na sisi, alafu tunaenda hivyo tutamaliza tu sasa hivi. Waziri yeye, oh, haya. Wamesema mama ni mama, amesema wacha akaribishe baba. Baba ambaye ni DCC. DCC leo amecheka, kumbe ni mweupe bwana. Juzi nilifanya kawa mweusi bwana, kama amekunywa sumu, lakini mbona ni mweupe mpaka na smile. Mnapenda DCC? Leo mlimkaribisha. Lakini amenong'onezea kitu akasema, nataka wananchi wa Marungu at least siku moja wanitie mbuzi nije nikule mbuzi na yeye. Sawa? Anakataa lakini anataka. Tutamchinjia tu atakuja. Wacha akatae katae tu akaribu DCC.
Asante waziri, MCA wetu wenye wote wako hapa, kamati ya bunge la Taita Taveta, rudi hapo. Na sasa umeshika njia, naenda kushika mkono, lakini nataka nisisitize kitu kimoja. Mheshimiwa amesema, Madam Alisa, Alisa, mtaturuhusu, kuna watu hapa yenye amesema shamba isiuzwe. Tunasema hivyo? Mheshimiwa amesema hapa kuna watu tutaramba, na tutaramba tu, kwa sababu haiwezekani mtu mmoja, Mheshimiwa Waziri, ameuza vipande vya ardhi zaidi ya 60, mtu mmoja, na ameweka pesa kwa matako yake. Lazima tumtoe pumuzi, kwa sababu the same same people ndio wanatuletea shida kwenye hili shamba. Wakati mwananchi mwingine analia, yeye anaendelea kuuza. Huwezi niambia hata kama wewe ni Mtaita, una shamba hapa Pipeline, una shamba Manyata, una shamba Maisenyi, una shamba sijui mpaka Makina, na wewe una miaka 50, ulilima mwaka gani? We call them professional squatters. Na vile vile mheshimiwa, ningeomba kama tunataka tusaidie hawa wananchi, mkisema ni petition, wacha ifanyike na ikimbie. Si tuseme leo alafu umesema hapa wenye tu wako hapa wengi wao ni maboroko wa mabwenyenye, watawapigia simu. Kwa hivyo usipokimbia, bwenyenye atakimbia kotini apewe court order ya kuevict huyo, kizungumkuti ingie. Kwa hivyo ningeomba yale ambayo tunayosema hapa wote tuyatilie maanani na tuyafanye. Na vile vile Mheshimiwa, tulikuwa tumeanza kufuatilia ile jambo ile shamba, na kuna watu bado tunataka watueleze, Tunataka watueleze. Kwa hiyo tukikuita mheshimiwa, mwambie akuje. Ukiitwa itika, unaogopa nini? Mheshimiwa, tukikuita itika tu, kuja tu, kuja tu, tusaidie tu. Sababu ili mwananchi aweze kusaidika, kama DC alihusika apelekwe kotini. Lakini mwezi sema DC apelekwe kotini na mwende mko nao pale mnaufunika. Wacha tufinye pandi, tufinye pandi, tufinye hapa, tufinye hapa, itoke kila kitu. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki na awatende mema. Ningependa Bwana OCPD wetu, kabla niite madam, Bwana OCPD, karibu sana. Tupigie makofi.
Tuko pamoja? Hakuna haja upiganiwe shamba na hii kamati na hii viongozi, alafu ukipata shamba haina maana kwako. Namaanisha nini? Vijana ambayo mnatumia madawa ya kulevya, wale mnakula bangi na madawa yale mengine, shamba ndio hii inatayarishwa, utakaa wapi? Tuko pamoja? Na hakuna kijana kwa hii kijiji hana mzazi, na kama hana mzazi wake, ako na mzazi jirani na ako na viongozi. Tafadhali sana, mzazi mzuri ni yule urekebisha watoto wake, sivyo? Nina hakika nyinyi ambayo miaka yenu imeenda kiasi, mliongozwa vizuri, si ndio? Hawa hawangekuwa viongozi, ni wazazi walichukua jukumu. Tuko pamoja? Chukueni majukumu, maana kuna umri mtu ajui kitu kibaya na kitu kizuri, na anaweza pelekwa na upepo. Na hivyo ndivyo utakuta vijana wetu wanakula bangi sana, wanakula madawa yale mengine, na wanajiingiza katika uhalifu. Wako na maisha? Hawana, sio? Tutawasaidiaje? Wengine walifunzwa na wazazi wamewashinda. Sisi ndio walimwengu. Tuko pamoja? Sisi ndio nini? Sasa wanafunzwa na ulimwengu. Hatuko tayari. Tuko pamoja? Jambo la pili, hii barabara ina mambo mengi. Nimesikia mnataja kutoka huko mpaka Mieseni mahali mpaka yenu iko, sio? Na kuna mambo mengi yanaendelea hapa. Biashara mingi ya haramu. Siku hizi karibu kila wiki tunapoteza gari inaibwa, ama dereva anashikwa, ananyang'anywa mali, ananyang'anywa mzigo, na mzigo si wake. Hao wezi wanatoka Nairobi, ama mimi natoka Mount Elgon, ama ni watu wa Mount Elgon wamefahamia nyinyi, ama ni watu wa Taveta? So ni hapa kikulacho simukitoe, mtoe hiyo chawa. Inakaa na chawa ikiuma watu na inakaa kwa nguo yako. Tusaidie, tuwasaidie. Kwa pamoja tunataka amani. Mwelekeo ambao viongozi wanasema ndio mwelekeo ulio taratibu na ndio ulio bora. Na tukienda hiyo mwendo tutafaulu na tutaenda haraka. Tuko pamoja? Nimesikia mkiulizwa kama mko na pesa ya kufukuzana mabwenyenye. Mko nazo? Simshikilie hao mkono na muwashike kwa maombi na wasimamishe haki zenu na Mungu atawabariki. Sasa mimi nataka munieleze hii ukora inaendelea kwa hii barabara inakuanga ni nani na ni saa ngapi? Chukua namba yangu ya simu. Hapo ndio mtanieleza. Hiyo ni kisiri, wewe na mimi. Na mimi sitakusema.
Mwanzo utakuwa rafiki wangu mkubwa. Tuko pamoja?
Watatengeneza report ya vile wamesema wana nullify the titles. Kuna Senate pia report, alafu kutokana na hiyo Senate report, okay, ningependa kuwa clear. Unajua kama titles zimetoka, hiyo ni cheti kimetoka, na mtu mwenye ana cancel ama ako na uwezo wa kurevoke hizo title ni koti peke yake. Tunaelewana? Tusiende kona kona. Mimi nawaambia ukweli ndo tusaidike na kila mtu apate haki yake bila kupoteza muda. Sawa? The only body yenye iko mandate to cancel any document yenye ni valid ni court. Sawa? So hakuna vile tutaepa court. Hiyo ndo ukweli. Makosa yalifanyika miaka hiyo, na wale walifanya makosa waliondoka, na wengine labda wako, na nasikia wengine bado wako na wako hapa hapa, na walichangia makosa kufanyika. Ndio maana DCI, DC watafanya kazi yao. Wakianza kazi yao, hatutaki oh, gavana anashika watu. Manake kila kitu siku hizi ni gavana, mnasingizia gavana. Kama ulifanya makosa yako ukachukua ardhi ya umma ama ya mwenzako, beba msalaba wako. Kama ni ofisa yeyote aliyehusika ambaye ni wa serikali kuu ama ni wa serikali ya kaunti, alihusika katika ulaghai wa kunyang'anya mtu ama hakufanya process yenye inahitajika kupata hicho cheti, abebe msalaba wake. Hiyo ndio stand ya kaunti, kwa sababu kila kitu ni gavana gavana, lakini hatuangalii waliofanya hayo makosa. Tunaelewana? So lazima tushikane mkono vile DCC amesema, ukiitwa itika, usitoroke, itika, toa statement, usiogope mtu, kwa sababu unaweza kuwa unaitwa kuna kitu unajua, si eti unaitwa ushikwe. Tunaelewana? Tukue free kutoa information na ndio tutasaidika, hata kwa court tutasaidika. Kwa hivyo tukipata ripoti ya County Assembly, tupate ripoti ya Senate, tuchanganye, ndio hiyo ripoti nyinyi kama wananchi, tunaelewana? Wananchi ambao mko affected ndio mtashtaki. Tunaelewana? Mtashtaki, sio kaunti. Tunaomba tuweke mambo wazi, kwa sababu kaunti haiwezi shtaki mwenzake, ni kama unashtaki serikali nyingine. Kwa hivyo tunafaa kuelimishana, nyinyi mtashtaki, sisi tutaleta ushahidi kwa koti kwamba hii process haikufuata 1 2 3. Tunaelewana? Siwezi jishtaki na nijilete ushahidi. Naomba tuelewane mpaka hapo. So nyinyi wenye mmekuwa affected ama mko na ulalamishi, nyinyi ndio mtashtaki, lakini si eti sisi tumejitoa tumewaachilia. Sisi tutawaguide pale inawezekana, na hata kama ni mambo ya hali na fedha tutajaribu sisi kama viongozi sote. Msijitoe assembly, tuko sote hapo, tuko sote hapo. Ndo county government itaingilia, tusaidiane, mjue vile tutasonga. Lakini mambo ya kushtaki naomba tuelewane, nyinyi wenyewe ndo mtaeka mashtaka yenu kotini. Sisi tutaleta ushahidi kwamba tukiitishwa kulikuwa na public participation, tulete list. Kama hakuna tunatoa nini? Si hakuna. Kulikuwa labda na kamati ilichaguliwa ya kufanya hiyo kazi, iko. Ni mko na list? Hatuna. Tunaelewana? So hiyo ndo process tutafuata na tusaidiane mpaka tuhakikishe mmepata haki yenu. Tunaelewana mpaka hapo? Tuko pamoja? Mbona hamnipigii makofi? So msikuwe na shida nyinyi kama wananchi wa Pipeline, kwa sababu county government na county assembly Tukishirikiana na DCC. Ndio maana tumesema ukiitwa uitike. Sawa? Haya mambo yote tutasuluhisha na mwananchi wa Pipeline atapata haki yake. Tuko pamoja? So ile kamati mmechagua ya petition, tutakuwa tunafanya kazi na yao na yenyewe moja kwa moja, tukishirikiana na County Assembly, tukishirikiana na ofisi ya MP pia, kwa sababu si ni kiongozi wetu. So tushikane mkono, tuhakikishe mwishowe kila mtu amepata haki yake. Tunapatana? Kwa sababu hata nikiangalia, sitaki kutaja majina, kuna watu wenye wako hapa na wako na title. Sasa tunashindwa tukianza kuzicancel, tunaulizana maswali. Tuko pamoja? Yeah? So si rahisi. Kuna yule mwenye ako hapa na ako na title na ako hapa anatuangalia vile tunataka kuzicancel. Yeah? Yeah? Zote tuanze fresh. Eti tuanze fresh kabisa. Sawa. So ndo nasema sisi tushikane mkono, tukue na amani, tukue na utulivu. Tunasema trust the process na uamini Mungu, kwa sababu hakuna cha mnyonge hupotea, si ndio? Kila siku mwenye haki atapata haki yake, lakini kama umedhulumu hautapata, si ndio? So sote hapa najua ni wenye haki na tutapata haki yetu tukifuata mwelekeo ambao nimewapatia. Ni sawa sawa? Tuache chuchuchuchu, tuache kutafuta advice kutoka kwa wengine. Mheshimiwa Anisa amesema hapa hivi, leo tuko na nyinyi, kesho jioni mko na wenyewe. Tunaelewana? Na ni ukweli, si uongo. Wanatufuata na mabunda ya hela, tuachane na hii kitu. Si uongo. Eh? Ni ukweli, wanatufuata wanasema sasa nyinyi mwang'ang'ana na hii vitu na watu wengine wenyewe wa pale pale ndo walitupatia. Wao ndo walituuzia. Eh? Eh? Tunaelewana? So ndo nasema hivi vikao vya siri siri havitatusaidia. Mwache tamaa, mwache tunaita tumbo lisiloshiba. Eh? Mwache tamaa, tushikane mkono kama mnataka haki, kwa sababu hata tukija tukiongea hapa, kama hamjatushika mkono, kama hatujapata sheria, ukweli ni kwamba hatutafaidi chochote. Ni nyinyi mtushike mkono viongozi wote, tuone vile tutasaidiana. Sawa? So mimi sina mengi, nawaletea tu salamu kutoka kwa gavana. Amesema niwasalimie sana na atakuja kuwaona akirudi. Ametoka shughuli za kazi, lakini amesema niwasalimie, na amesema yeye yuko pamoja na nyinyi katika huu mchakato wote. Na kama ni mambo kulikuwa na eti tetesi tetesi, labda gavana anajua ni kina nani, gavana hajui. Tunaelewana? Zikigawanywa hakuwa, si ndio? Title deeds zenye ziko hajui hata ni za kina nani. Tunaelewana? Kwa hivyo gavana amesema niwasalimie, na yeye hajui ni kina nani, na yeye anaunga mkono mpate haki yenu kama wananchi wa Pipeline. Asanteni.
Waziri waziri ya Director, uko na kitu? Uko sawa? Si tumepata mambo mazuri, si tumetiwa moyo, tumeinuliwa mioyo. Jamani, hawa wageni si wamekuwa wa baraka, mnawapenda. Nimesikia mmeambiwa kuna mikutano ya usiku usiku. Hiyo mikutano ni ya kweli ya usiku usiku. Kuna wengine hapa hapa pia wamefuata mabwenyenye. Nenda kuambia vipi? Jamani, mimi niko na nyumba pale, si nikuuzie alafu mimi nikae mbele mbele uchukue shamba. Wako hapa hapa.
Sasa nashindwa, tunaenda mbele tena mnaturudisha nyuma. Tunaenda mbele tena mnarudi nyuma. Tukiwa na uamuzi tunataka kukomboa pipeline, wacheni sote tukiamua tunakomboa, tunakomboa. Sio wewe unataka kwenda ulipe alafu ujitoe uende, labda uko na kwenu kwingine. Wengine hawana kwao, kwingine ni hapa hapa. So naomba solidarity. Tushikane kama vile mmeshikana kuanzia Miaseni mpaka Manyata, Maungu yote hapa. Si ndio? So naomba tushikane hivyo. Kila wakati mkiitwa mnaitika. DCC amewaambia ukiitwa itika. Nenda uandikishe hiyo statement. Ndio labda itakuokoa. Usiogope wewe ushikwi, kwani wewe ndio umeuza shamba. Kama umeuza shamba utakuwa na wasiwasi. Si ndio? So mimi watu wangu wa Marungu, ninaomba jamani. Tumetoka hapa tumeongea mambo mazuri. Lakini najua nikiingia Roadway nitapata group watu kama 10. Nikiingia The Simba wako 20. Nikienda Hotel Villa wako hapo. Nikienda Ruby Rock wako hapo. Nikienda Sahara wako hapo. Issue wanaongea mambo ya pipeline. Yaani mikutano mingine tena. Tafadhali, kama mtu utasikiza, sikiza wale watu ambao wako na ofisi kwa sahihi. Lakini sasa kama mtu hana ofisi unaenda kusikiza nini huko? Mimi naomba tafadhali. Na siasa tusiingize siasa hapa. Mimi ni mwanasiasa. Lakini tungoje 2027 kila mtu ataleta mahesabu yake kwa meza. Na kama ni kuingia kwa majukwaa niko sawa, sio kwamba kuna mtu tunaogopa, hapana, hapana. Siasa tutagonga, ukweli tutasema, kazi ile tumefanya tutasema ile kazi tumefanya. Hii shamba nikiokoa maybe itakuwa ya tatu. Kuna makaburini pale, kuna mahali tunajenga social hall na kuna ingine hapa. Na tunaamini Mungu, si kwamba tuko na akili, Mungu peke yake ndiye atatuongoza na tutaokoa. Kwa hivyo sote wananchi wa Marungu tuzidi kuomba Mungu, mzidi pia kuombea viongozi wetu kuanzia gavana mpaka hapa chini. Huu wakati sisi ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Hatuangalii siasa za hii. Sisi ni wanasiasa. Sasa hivi tumeingia hapa kila mtu agonge siasa, lakini tuna focus ni nini tuliaidia wananchi. Na kuna vitu vingine vinachipuka hata labda viko kwa manifesto, kwani hii shamba ilikuwa kwa manifesto yangu, lakini leo hii zimechipuka. Na nilisema kabisa Marungu iko na jamii zote, na sitaona ati kuna jamii inanyanyaswa mimi nishindwe kusimama. Hapana, watu wote walionipigia kura, wasionipigia kura, wote ni wangu. Sasa hivi mimi ndio niko kwa kiti, si ndio? Hakuna MCA mwingine, mimi ndio niko, hakuna mwingine kabisa. Kwa hivyo kama nikusikiza, mimi ndio mheshimiwa wako, mimi ndio MCA wako, kuja tushauriane. Kama kuna shida iko mahali, tushauriane na tuende mbele. Nafikiri mmeweza kuona vitu tofauti. Mshaiona bunge la kaunti limekuja kwa ground? Mshaona bunge la senate limekuja kwa ground? Hata bunge la national government litakuja hapo. Iko siku, Mheshimiwa Musa, nashukuru Mungu kwa neema ya Mungu waliniteua mimi nikawa chair of chairs. Yaani yeye ni chair wa committee ya lands hapa, lakini bado ndio chair wake. Si ndio? Kuna program tutaanza very soon ya kuja kwa ground, tunaita kama ni Misharini ama ni Maungu town pale. Bunge lote kuanzia speaker, wabunge wote na secretariat, vile wao tunafanya kule bungeni, tunakuja kwa ground kwa mwananchi. Tunaanza kuja hivi ndio tuweze kuonyesha wananchi nini wao tunafanya bungeni. Sawa eh? So mkiitwa uitike. Tumemwona Bwana, tumemwona Bwana, tumemwona Bwana anapendeza. Ati mnasema nini? Tumemwona Bwana, tumemwona Bwana, tumemwona Bwana anapendeza. Jamani, Bwana anapendeza. So mimi leo kwanza nashukuru DCC, OCPD, waheshimiwa wenzangu, waziri, secretariat, security yote na nyinyi wote wananchi ambao mmekuja. Kama si nyinyi huu mkutano ungekuwepo. So shukrani zangu za dhati na ushukuru sana, na tuamini ya kwamba hili jambo litafanyika na mwananchi atapata haki yake. Wewe ambao unaenda kwa Bonyenye kule kwenda kuongea na yeye, ambie Bonyenye pia siku nyingine kwa mkutano akuje hapa ajitokeze, aseme mimi ndio niko hapa, naomba kuongea na majirani zangu. Hiyo pia tunakubali.
aongee na majirani, mjuane pia, si ndio? So ile uamuzi uliotoka kwa bunge kama vile chair amesema ya kwamba county assembly tulifanya resolution hizo title deeds na scheme iweze kuwa revoked, lakini kuna process mpaka itatumika. So hiyo process ambayo itatumika, kamati pamoja na sisi tutaona vile tutaongozana ili tuweze kusaidika sote. Otherwise upendo, mimi naomba upendo Marungu, upendo, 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 upendo. Wacheni tuweze kupendana sote, na tukipendana sote na tuwe na nia moja, Mungu huwa anaingilia katikati. Sawa eh? So sitaki kuwa na mengi, mimi langu ni kushukuru tu na kufurahia siku ya leo, si ndio? Si kila mtu amekunywa maji. Huo ndio uwezo nilikuwa nao peke yake. Nikasema badala maji ndogo, wacha ninunue maji kubwa kabisa. So nimekunywa maji kubwa kabisa. Asubuhi pia nimeongea na gavana na akashukuru sana. Na gavana akasema mimi watu wangu wale wa Marungu hapo wasipigwe na jua. Mimi wacha nitasimamia hii maneno hii naongea ongea hapo, at least hawa vijana baadaye nao wakunywe chai, at least hiyo siko sawa. So gavana pia anajua wananchi wake wako hapa, na tutafanya mkutano mwingine mkubwa tu na yeye aje pia tusikie sauti yake. Si mlitamani sauti yake? Tutafanya mkutano na yeye, tuite kuanzia Manyatta Maungu, nyinyi mtasema mahali tutakaa, tukuje tuongee na yeye asikie sauti yetu. Ni sawa eh? DCC yuko hapa pia amekuja, tulimpokea na mbwembwe na yale tulimpokea na yeye. DCC on behalf of wananchi wa Marungu tunakuomba uweze kutusamea bure, sawa eh? DCC ametusamea bure, sawa? SBD, wewe umekuja wakati wa raha bwana, hata unacheka. Fredrick, anaitwa Fredrick Mlamwa, hawa ni mashemeji hao. Umekuja wakati mzuri, vijana wako sawa leo. So tunakukaribisha tena. Kama ni mkutano ya security, kuja tufanye mkutano na wananchi wetu, tuongee na wananchi wetu, sisi tunataka tu amani. Lakini ujue ya kwamba kazi pia hakuna, vijana hawana makazi. So kuna zingine sawa, hii iko serious. Hii unadili nayo. Kuna nyingine unakunja jicho tu, unapita unawacha, iko hivyo. Hivyo hivyo na Kenya inaendelea na maisha inaendelea tu hivyo. Mbaya ni yule mtu. Sawa? Mimi wananchi wangu pale niwatetee. Sitaki kuona kesho mkishikwa huko na makaa na kuni na nini na nini, najaribu kutetea tetea pia. Yaani kuna zingine utaona hii mtu amefunga mtu kamba kwa pori, deal naye kabisa, huyo shika yeye. Lakini mwingine unaangalia hiyo unafunga tu. Funga macho unapita, unasamea tu, ni watu wetu hawa. Ni watu wetu hawa, wacha tuzidi kuwapenda, tuzidi kuwatumikia, na ukifanya hivyo Mungu naye atakubariki zaidi. Hiyo cheo yako kwa nayo OCPD itapanda tena juu kabisa. Sawa eh? Si unaona nimewatetea? Unaona nawapenda? So mimi sitakuwa na mambo mengi. Wacha mchungaji yule ambaye atatufungia mkutano huu. Leo tumesema hatutafungua mambo ya maswali. Natakuwa mengi, watu wataenda. Sisi tumepata njia, tumepata mwelekeo. So leo tu tuendeni kwa amani. Amani tu, amani ya Bwana, amani ya Bwana, amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tupate mchungaji jamani, atufungie kwa maombi. Umesimama wewe, hizo ni baraka. Amina.
Amen.
Tupigie.